Je, changamoto ilikuwa wapi?
Ya, nafikiri kwenye kipindi cha kwanza idara ya ushambuliaji ya Young Africans watu hawakuwa makini sana. Yes, nafikiri kwenye kipindi cha kwanza watu pekee ambao wanapaswa kutembea kifua mbele kwamba walicheza vizuri ni idara ya ulinzi ya Young Africans. Yes, performance nzuri sana kwa Ibrahim Bacca, Bakari Nondo, Dickson Job, Kibwana, umeelewa? Nafikiri hata hiyo setup namna ambavyo Nabi alianza nayo, alianza kidogo kwa kuwa anawaheshimu Marumo. Umeelewa? Ndio maana ameanza na defensive fullback Dickson pamoja na Kibwana, lakini mbele yao alikuwa ameweka wingers ambao wana kasi kwa maana ya Tuisila pamoja na Moloko. Umeelewa? Lakini hawa watu wa pembeni kwa maana Tuisila pamoja na Moloko hawakuwa na mchango mzuri sana kwenye kipindi cha kwanza. Ziko nafasi chache ambazo Mayele amezipata, lakini hazikuwa zile nafasi kubwa sana, zilikuwa nusu nusu ya nafasi. Nafikiri hasa hiyo ndio ilikuwa changamoto ya Young Africans kwenye kipindi cha kwanza.
Na kipindi cha pili wameingia wakabadilisha baadhi ya maeneo kwenye uchezaji. Je, hiyo ndio ilikuwa chachu ya ushindi wa goli 2?
Na hapo always tunampa credit mwalimu Nabi. Yes, nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba timu ya mpira wa miguu kama mnataka kusolve 60% ya shida ambazo timu yenu mko nazo, mnapaswa kwanza kupata kocha bora. Umeelewa? Yes, Yanga wanaye kocha bora chini ya mwalimu Nabi. Na ndio maana umeweza kuona mpaka dakika ya 60 the performance ya Young Africans haikuwa kule. Umeelewa? Kuna vitu vingi havikuwa sawa sawa. Kuna pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapotea, tena sometimes zilikuwa ni pasi nyepesi tu. Stephane Aziz Ki pasi ya mita 2 ilikuwa inapotea. Unaona kuna makosa ambayo kina Bangala walikuwa wanafanya, kuna makosa ambayo kina Tuisila walikuwa wanafanya. Dakika ya suni baada ya Aziz Ki kuwa amefunga bao, kibao cha kumtaka atoke nje tayari kilikuwa juu. Umeelewa? Kocha mwingine angeweza kuogopa kwamba huu ni Stephane Aziz Ki amefunga bao. Umeelewa? Lakini kwa muda mrefu alikuwa hafanyi kile ambacho mwalimu anakitaka. So kibao kimeenda juu, kimeita 4 players nje, wachezaji wanne wametoka nje. Umeelewa? Na unaona watu ambao wameingia, Clement Muda, Sure Boy, Lomalisa, kuna kitu ambacho walikwenda kukiongeza tofauti na vile ambavyo wametoka walikuwa wanafanya kiwanjani. Na unaweza kuona contribution ambayo wamekuja kuileta. Umeelewa? So ni mwalimu always ambaye anajua what, when and how. Umeelewa? So kila mchezaji kwa ajili ya mechi fulani. Kila mchezaji ana mechi ambayo anapaswa kucheza. Umeelewa? So tunawapa hongera sana Young Africans. Hii ni mechi ya kwanza. Hii ni mechi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye mpira wa Tanzania kwa maana ya nusu finali kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi hii. Nusu finali ya kwanza. Umeelewa? Na Young Africans wanadeliver ushindi wa kwanza wa kihistoria. Haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa Tanzania. Umeelewa? So 2-0 unaweza kusema tayari Young Africans wameweka mguu mmoja kwenye hatua ya nusu finali. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wanapaswa kusahau kwa haraka kwa sababu timu ambayo wamecheza nayo sio wanyonge. Unaweza kuona leo ziko nafasi ambazo wamezikosa. Marumo angeweza kufunga hata goli 2 goli 3 hii leo. Umeelewa? So hiyo ndio nature ya timu. Ukiangalia hata kwenye hatua ya makundi, kwa mfano wamefungwa away 2-2 na USM Alger, wamekwenda South Africa wakashinda 2-2. Sawa? Wamefungwa 4 away na wale Al Akhdar, wameenda South Africa na wenyewe wameshinda 4. So umeelewa? So maana yake ni kwamba hii ni timu ambayo chochote ambacho unaweza kumfanyia away anaweza akafanya nyumbani. So ni mechi ambayo Young Africans of course wanapaswa kufurahia ushindi, lakini wanapaswa kuisahau haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kwa ajili ya mechi.
marejeano. Yes.
Tumzungumzie Bernard Morrison kwa performance ya leo, japo alionekana kipindi cha nyuma kuwa sio yule Bernard Morrison ambao alimzoea. Je, leo unaona kuna namna ambavyo anarudi taratibu katika fomu yake ya zamani?
Nafikiri iko sababu kwa nini haanzi kwenye kikosi cha kwanza. Iko sababu kwa nini Mwalimu Nabi hampi nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Leo ameingia kwa dakika ambazo amecheza, ameonyesha kitu tofauti na vile ambavyo Morocco alikuwa anacheza kwenye kipindi cha kwanza. Na ndo Nabi alikuwa anataka, kwa sababu alianza na defensive fullback kwa maana ya Kibwana, so lazima mtu ambaye anacheza mbele yake awe na uwezo wa kufanya vitu vitokee. Umeelewa? So Morocco kwenye first half pamoja na Tuisila hawakuwa na uwezo wa kufanya vitu vitokee. Then unamleta Morrison, ana huo uwezo wa kufanya vitu vitokee. Unaona goli ambalo amefunga ilikuwa fantastic, alikuwa na uvumilivu mkubwa kwenye box. Yule goalkeeper alimgusa lakini alivumilia, bado akaenda kufunga bao. So alichokionyesha hii leo ndo ambacho kwa dakika zile Nabi anataka Morrison akiweke kwenye uwanja.
Fiston Kalala Mayele, mechi mbili za mashindano ya kombe la shirikisho, ukiangalia ile ya nusu fainali ya mkondo wa pili na hii ya ukiangalia robo fainali ya mkondo wa pili na ya nusu fainali ya mkondo wa kwanza, ameonekana kuwa na pressure langoni, amekuwa akikosa magoli ambayo kwa performance ambayo amemzoea Fiston Kalala Mayele, unaona kwamba kuna kitu kinabidi kocha Nabi afanye. Je, kwako wewe unaonaje?
Nafikiri Mayele ni mshambuliaji mkubwa. Ni mshambuliaji mkubwa, lakini I don't know, wakati mwingine unaweza kusema hivyo kwamba anajipa pressure sana yeye mwenyewe, kwa sababu kuna wakati anapaswa kufanya vitu vyepesi tu, lakini ana complicate. Umeelewa? Ziko nyakati ambazo alipaswa tu kucheza 1-2 rahisi na Aziz Ki, lakini bado alitamani kushoot na anashoot nje. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza, Young Africans walikuwa na shots on target 4. Sawa? Lakini ukipima ni shuti gani ambalo at least lilikwenda kumsumbua golikipa wa Marumo, ilikuwa halipo, kwa sababu mashuti mengi yalipigwa pigwa, hayakupigwa vizuri. Umeelewa? So hiyo nafikiri ni kitu ambacho Mayele yuko nacho. Kama mimi mzee wa Jambia nimekuwa na uwezo wa kuona, nafikiri Mwalimu Nabi anaweza kuona mara 1000 ya vile ambavyo mimi naweza nikaona. So anaweza kumrekebisha na hajafunga na timu imepata ushindi. Na hii kitu nakwambia kwamba hii sio timu ambayo inamtegemea mtu mmoja. Umeelewa? Bado Mayele anaweza asiwe kwenye wakati mzuri, lakini bado timu ikapata matokeo. So hiyo ni credit nyingine ambayo unaweza ukapeleka kwenye hii timu ya Young Africans.
Shukrani sana mzee Mabia.
Oruma, hii biashara imeisha ama bado?
Ya Marumo. Bado hii biashara haijaisha. Na hapa nimezungumza kwamba Marumo ni timu ambayo utakachowafanyia nyumbani kwako wewe, wanao uwezo wa kufanyia nyumbani kwao. Sawa. USL Maja amemfunga 2 away, kaenda South Africa kamfunga naye 2. Sawa. Kafungwa 4 away na wale Al Akhdar, kaenda South Africa naye kashinda, kafunga goli 4. So ni timu ya hivyo. Na hata hapa leo umewaona ni timu ambayo wanaweza kutengeneza nafasi, wangeweza kufunga hata goli 2 kwenye mchezo wa leo. So ambacho ni muhimu kwa Young Africans hii leo, wafurahie ushindi huu wa kihistoria. Umeelewa? Haijawahi kutokea kaka, timu ya Tanzania kushinda kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haijawahi kutokea. So umeelewa? So hii ni moment nzuri, waifurahie, waisherehekee, lakini pia wanapaswa kuisahau haraka iwezekanavyo ili kujiandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano.